Okay, asante. Najua kuna watu wengi wanataka kujua, na kati ya vitu ambavyo vimeulizwa tangu tulivyosema kwamba tangu baada ya uchaguzi, na kumekuwa na mjadala mkubwa sana pia tunatambua tangu baada ya ule uchaguzi wa mwanzo wa zile kata 43, baadaye ukafuatia uchaguzi mwingine wa majimbo ya Kinondoni na Siha, baadaye kufuatia uchaguzi mwingine ambao umekwisha juzi. Najua sasa tena kuna uchaguzi mwingine unakuja huko mbele yetu, uchaguzi unatangazwa kwa majimbo matatu ya Kinondoni, ya majimbo ya Ukonga, Monduli na Korogwe na kata zingine 23. Kwa unajua kuna mjadala mkubwa sana. Mjadala huu mkubwa sio tu kwa sababu ya kushiriki uchaguzi. Mjadala huu wa kushiriki uchaguzi unakuwa mkubwa kwa sababu ya matendo au mipango au hila au njama ambazo zinaendelea katika uchaguzi kinapofanyika. Kwamba watu wanaanza kuona kwamba sasa uchaguzi sio tu uchaguzi, unakuwa ni uchafuzi. Kwa hiyo kuna mjadala mkubwa kwamba je, watu waendelee kushiriki uchaguzi au wasishiriki uchaguzi. Hasa kamati kuu ambayo imekutana hapa kama nilivyosema, na mojawapo masuala ambayo inajadili kwa kina sana ni kwanza kupokea taarifa za kina na kuzijadili juu ya kilichotokea hasa kwenye uchaguzi uliopita, lakini pia kama nilivyosema itakuja na maazimio ambayo ni ya way forward kuhusu masuala haya ya uchaguzi na namna ya kuweza kushiriki katika hatua zingine za baadaye.